Jina naitwa Jemedari Ismaili, ni mwanafunzi wa sheria mwaka wa tatu. Tukianza kwenye mada yetu ambapo ni usiri, hususan kwenye masuala mazima ya simu. Sheria imeweka wazi, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wazi kwa kuonyesha kwamba kila mmoja ama kila mwananchi ana haki ya kuwa na usiri. Maana yake ikiwa ina maana ya kwamba haupaswi mtu ama mtu mmoja hapaswi kuingiliwa katika usiri wake, aidha ni usiri kwenye taarifa zilizopo kwenye simu. Tuna laptop sasa hivi na tuna vitu vingi ambavyo hivyo vitu tumeviweka kama siri. Tuna akaunti za benki na vinginevyo. Kama ilikuwa ni sehemu yake na ni mali ama ni kitu ambacho kinamhusu yeye, maana yake kinabidi kiwe kwake tu pasipo kuingiliwa na mtu mwingineo. Sheria inataka hivyo. Lakini ikitokea kwamba mhusika mmoja aidha wa kiume au wa kike, aidha katika ndoa, anaingilia vitu vya siri vya mtu mwingine, aidha mume au mke, maana yake sheria inasema kwamba mtu huyu ameenda kinyume na sheria. Kwa hiyo sheria inataka mtu mmoja asiingilie vitu vilivyokuwa vya usiri vya mtu mwingineo, aidha katika familia na vinginevyo vyovyote vile. Lakini kwa kuwa hivyo vitu ni vya usiri, basi visiingiliwe kwa namna yoyote ile. Hiyo ndivyo sheria inavyosema. Na ikitokea mtu kafanya hivyo, maana yake amekeuka sheria, ameenda kinyume na sheria kama sheria inavyohitaji.